Isa zipo?
Kupitia Madamu Achani sahihi, huyu mama tunampa kongole. Na kama kuna kiongozi wa kumuiga simuoni, kwa mama ni mchapakazi na ni mama ambaye yuko karibu na kina mama. Ni mama na yuko karibu na kina mama wenzake kwa sababu yeye anazijua shida za sisi kina mama.
Ni mmoja wa wanachama wa muungano wa makundi ya wanawake wa Bongwe Gombato, yani Bongwe Gombato Women Network, akiuelezea utendakazi wa kupigiwa mfano wa naibu gavana wa kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani katika kuendeleza akina mama wa kaunti hii. Bongwe Gombato Women Network ni kielelezo bora cha ufanisi wa sera ya Bi Achani ya Inua Mama Jenga Kwale, sera inayoendana na mpango wa maendeleo ya kaunti yani CIDP wa mwaka 2018 hadi 2022.
Visanduku vimeendelea pale tulipoanzia, vilikuwa kidogo awali, sasa hivi vinaendelea tu kupanda, kupanuka na kuwa vingi.
Tangu waingie uongozini mnamo mwaka 2013 wakiwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya, naibu gavana Bi Fatuma Achani amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawake wa kaunti ya Kwale wanawezeshwa.
Sasa hivi vikundi vya kina mama vya visanduku vimefika zaidi ya 4,000 ambavyo vinaendelea kaunti nzima. Na katika vikundi vile initially tulikuwa tu ni group moja moja moja. Sasa hivi groups pia zimeenda mbele, zimeenda katika miungano.
Bi Achani alitambua haja ya kuwakuza akina mama kupitia miradi endelevu na kuwajenga kiuwezo kwa kuwapa nafasi za kujiendeleza kiuchumi.
Na katika kila muungano sasa hivi wanajiendelezesha kama muungano. Tumeweza kuwapatia mafunzo ya katika hizi miungano pia wa form circles, wengine wa form companies. So kuna vikundi ambavyo vimeenda zaidi ya vile walivyokuwa.
Kama alivyosema aliyekuwa wakati mmoja katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hayati Kofi Annan, hakuna kigezo kikuu cha maendeleo kuliko kumwezesha mwanamke. Bi Fatuma Achani amejitolea kwa moyo mmoja kuendeleza makundi ya uwekezaji ya wanawake kote Kwale. Bongwe Gombato Women Network iliyozinduliwa rasmi mnamo mwaka 2017 na Bi Achani imepiga hatua kubwa.
Bongwe Gombato Network. Sasa hivi wao wako na vyandarua vyao vya kukodisha hizo tents, na pia wameform kampuni ambayo wanapata tenda.
Tulianzisha network yetu mwaka 2017. Tulikuwa vikundi 18. Mpaka sasa tuko vikundi 50.
Miongoni mwa mafanikio yao ni kubuni kampuni yao.
Kwanza tulitafuta hii certificate yetu ya Chachilolapwa, tukatafuta certificate hiyo kampuni yetu tukaiita Chachilolapwa
iliyowawezesha kupata zabuni mbalimbali.
Tukatafuta tenda, kwa bahati nzuri tukapata tenda ya kwanza UN, tukaifanya kule Nyumba Mbovu Kinondo ya outside catering, na tukatengeneza 120,000 kwa msukumo wao admin wetu na mama Nimosi pamoja na mama Achani. Tukapata tenda nyingine pa Gombato Secondary ya detergent, tukasupply kwa mwaka mzima. Kwa bahati nzuri kwa nao watu wa power wa nyanjani huku walikuwa na hiyo wataka kuhamasisha watu nyanjani mambo na stima, na hiyo siku akawa nataka wale ambao watahamasishwa wapikiwe. Tukaomba hiyo tenda, tukaifanya hiyo tenda, ilikuwa na 70,000 cash. Twashukuru, tulipoimaliza tukapata pesa tukaweka kwenye account.
Na wanasonga mbele. Hata hivi juzi pia wamepata tena tenda nyingine ya NARIG.
Pia wameanzisha mpango wa Merry Go Round wa mikopo kwa makundi 50 ya muungano huo.
Tuna merry go round hapa. Merry go round kila mwanachama anachangiwa shilingi 100,000.
Mpango huo umewasaidia kutekeleza miradi mbalimbali.
Muungano huu na ushukuru kwa sababu ndio uliofanya sisi tumefungua ile cyber pale kama Zafarani. Tulipewa pesa na wenzetu na tukafanya huo mradi. Sasa hii pia ukienda pale ndani utakuta mashine za photocopy, utaona kompyuta ziko pale ndani na kazi inaendelea.
Pia kuna kijana wangu ambaye yuko pale ndani ambaye alikuwa hajui mambo ya kompyuta, sasa hii yuko pale, tulimfundisha na sasa hii anajua mambo ya kompyuta.
Tulipopata laki yetu moja wakati wa merry go round, tulinunua viti merry go round ya kwanza. Ya pili tukanunua chandarua.
Nimepata 100,000 nikanunua tenti. Kikundi changu chenyewe jitolee kika nani pongezi kikajitolea kikapata masufuria, masahani na viti.
Tuko na ng'ombe wa kufuga wa maziwa. Hiyo yote hiyo ni miradi ambayo imetokana na muungano wa Bongwe Gombato.
Vilevile wamefanikiwa kubuni chama cha akiba na mikopo, yani SACCO.
Tuliona kampuni tuko nayo, kwa nini tusitokeni hapo tukasongani mbele? Tulitafuta certificate tukapata, saa hii tuko nayo. Saa hii ni kumuita Mama Achani tuzindulie hii sako yetu, alafu kuita vikundi kuja kuvielimisha, tujiandikishe, watu wachukue pesa za sako.
Kulingana na wanachama hawa wa Bongwe Gombato Women Network, naibu gavana Bi Fatuma Achani amefanikiwa kuwaunganisha akina mama wa Kwale na pia kuwawezesha.
Tunampongeza sana huyo mama. Kwa hiyo hata mtu mwingine nikisikia anasema mama hawezi. Kwa nini awe hawezi huyo mama? Mama anaweza kwa sababu kila aendapo yeye anasaidia. Na kila endapo huwa ni mama wa kuzungumza mambo ya maendeleo, sio kuzungumza mambo ya propaganda.
Tukifanya kama shauti zetu, hatuoni mbunge, hatuoni kansela wala hatuoni nani. Lakini kufikia sasa sisi tuna Mama Achani, tumeshikana naye kidete kwa kidete, bega kwa bega, tuko na Mama Achani.
Kwanza faida ya hivi visanduku, faida yake ya kwanza ni kwamba mimi mama wa Mwakamba nilikuwa simjui mama aliye kule Mlungunipa na nilikuwa simjui shida zake, lakini kwa saa hii tunajuana. Mama wa Mlungunipa ananijua mimi, mama naitwa huko mwisho wa dunia, maana jirani yangu mbahari, na mimi namjua mama wa shida za mama wa huku na huku zote tunazijua.
Bila shaka akina mama wameuona umuhimu wa Bi Fatuma Achani, kiongozi aliyejitolea kwa hali na mali kuiendeleza kaunti ya Kwale kupitia uongozi uliojengewa msingi na sera thabiti za haki, uwazi na uwajibikaji.
Tukiangalia tu hivi vikundi vya kina mama, kama kina mama wameweza kuwekeza mwaka mzima, mahesabu yao yakawa sawa mwaka mzima, wakaja wakaendelea mwaka wa pili wakavunja na wakaendelezesha bila ya wasiwasi. Hiyo ni kuonesha kuwa kina mama wanaweza.
Kupitia ushirikiano wa karibu na mstahiki gavana Salim Mvurya, naibu gavana Bi Fatuma Achani angali anaendelea kutekeleza miradi yenye manufaa kwa jamii, akiwaendeleza vijana, akina mama na pia watu wanaoishi na uwezo maalum.
Mimi nataka tu kupongeza kina mama wa Kwale na tutaendelea kuwa pamoja na wao.